Leo nilikuwa nataka nishirikiane na wewe ndugu yangu neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Mstari wa 9 anasema, kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote na haki na kweli. Mstari wa 10 anasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Maneno matakatifu yanachotufundisha hapa ya kwamba ukishaokolewa ukamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukaamua kuacha yote ya dunia na kufuata ufalme wa Mungu, basi Mungu anakuketisha mahali pakuu, anakuketisha juu misiri ya nyota. Ndio maana neno lake takatifu linasema, ukiangalia mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Neno takatifu linajieleza kabisa ya kwamba kabla tukumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kabla hatujaokolewa, tulikuwa tunaendea mambo yasiyofaa, mambo ya giza kama uzinzi, uasherati, ulevi, ugomvi, uzinzi. Vyote ni vitu visivyompendeza Mungu. Ina maana tulikuwa katika giza. Lakini Yesu Kristo alipokuja kutukomboa, ametuketisha mahali pakuu, maana yeye ndiye mwanga wa uzima, yeye ndiye mwanga wa milele. Ndio maana hata hapo neno takatifu linasema, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Neno takatifu linajieleza kabisa, ina maana tulipookolewa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumepata badiliko ndani yetu. Ametuketisha mahali pa juu. Maana ndio maana neno lake takatifu linasema enendeni kama watoto wa nuru. Ukishuka hapo chini, neno takatifu linasema kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote na haki na kweli. Ina maana Mungu anatuonyesha kabisa, anatudhihirishia kwamba ukitenda haki, ukitenda wema, ukitenda kweli, ukisema kweli, basi unakuwa katika haki. Mwenyezi Mungu hawezi kuketisha mahali pa juu ikiwa hutendi haki, hutendi wema, hui mkweli. Basi Mwenyezi Mungu hawezi kuketisha mahali pa juu, maana Mwenyezi Mungu anawaketisha mahali pa juu wale waaminie, wale wa mtakatifu wanaomtafuta kwa moyo wote. Maana tukisoma Methali 8 mstari wa 17, Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ina maana Mungu anajidhihirisha kabisa ya kwamba ukizamilia katika moyo wako, ukizamilia katika akili yako, ukadhamiria katika matendo ya kwamba nimeamua kumtumikia Mungu, naacha yote ya dunia, naacha maovu, naacha dhambi, ukaamua kumtafuta kweli, basi naye ataachilia baraka juu ya maisha yako. Utapata badiliko katika maisha yako na utukufu wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako, na hapo ndipo Mungu anapokukatisha mahali pa juu. Na ndio maana takatifu, neno lake takatifu linasema enendeni kama watoto wa nuru, naye Mungu anatuketisha juu kama watoto wa nuru endapo utapotenda mema, utakapotenda yanayompendeza Mungu. Mstari wa 10 nasema mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Je, ni nini impendezayo Bwana? Ni pesa ulizonazo? Ni uzuri ulionao? Au ni majivuno ulionayo? Au ni ugomvi ulionao? Au ni ulevi ulionao? Jibu ni hapana. Ila impendezayo Bwana ni haki, uvumilivu, upole, unyenyekevu, kusema kweli. Hivyo ndio vitu vimpendezavyo Mungu. Kutoa sadaka pia, hivyo ndio vitu vimpendezavyo Mungu. Na hivyo ndio vitu vipimo sahihi vya kujulisha wewe ni mtu wa Mungu. Kufuata haki za Mungu yampendezayo Mungu hapa duniani tunapoishi. Huwezi ukasema tu unampenda Mungu kwa maneno, lazima vitendo vijidhihirishe. Watu waone matendo yako, waseme kweli huyu anamcha Bwana, waseme kweli huyu ameokolewa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndugu zangu, huu ni muda mwafaka kumrudia Mungu. Ikiwa hakuna hata mtu ambaye anayeweza kujua baada ya lisali moja mbeleni mwake ni nini kitatokea. Na je, utajuaje unampenda Mungu? Ni lazima haya maisha tunayoyaishi hapa, haya maisha tunayoishi hapa ndio utaonekana we ni mtu wa Mungu au la. Kuishi vizuri na ndugu zako, kuishi vizuri na jirani zako, kusaidia watu, kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ndio ishara thabiti ya kwamba we ni mtu wa Mungu. Ndugu zangu, tusiwe watu wa Mungu wa maneno tu tukizungumza mbele za watu, ila tuwe watu wa Mungu wa vitendo. Matendo yatudhihirishe mbele za watu kweli sisi ni watu wa Mungu, tukiwa tunatenda haki, tunasema kweli, tunawasaidia watu. Huu ni muda jamani, kama ukiamua kubadilika, badilika kweli, na nguvu za kuwezeshwa kubadilika tunazo, ambaye ni Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyekubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa dunia hii sasa hivi ni nani yupo tayari kufa kwa ajili ya mwenzie? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo nguvu za uwezesho wa kushinda dhambi tunazo. Ndugu yangu, Ingali uhai, nafasi bado unayo ya kubadilisha maisha uliyoishi huko nyuma kwa kuacha maovu na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upokee nguvu inayoleta mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu hakuna mtu anayejua umbali hata wa lisali moja kutatokea nini, na siku ya hukumu ni mauti yako. Utakapoondoka ndo utaenda kuwajibika kwa maisha uliyoishi hapa duniani. Na kwa nini ukapate hukumu mbaya ikiwa upo hai na una nafasi ya kugeuka na kuacha yote ya nyuma? Ndugu yangu, ni nafasi ambayo unapaswa kujirekebisha, maana Mungu hawezi akaja hapa amevaa suti au amevaa koti akaja akazungumza na wewe kwamba uache maovu, ila Mungu anawatumia wanadamu kuongea na wanadamu wenzao kupitia neno lake takatifu ili azungumze na wewe. Hata maneno ninayozungumza mimi nimetumiwa kama chombo tu, ila ni maneno anayozungumza Mungu mwenyewe ameamua kuzungumza na wewe. Sasa badilika na umrudie Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate badiliko kama katika maisha yako. Kama upo tayari kuokoka, piga namba hii hapa. Kama wewe una tatizo la aina yoyote, una magonjwa aina yoyote, umezunguka hospitalini hayaonekani na yanakusumbua, basi piga namba hii pia. Utaombewa bila gharama aina yoyote na utapona kabisa. Na Mungu akubariki sana.